Sifa nyingine ya kiungu ambayo Biblia imefunua, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Unajua hata jina lake tu anaitwa Roho Mtakatifu. Yaani jina lake tu linatuonyesha asili ya utakatifu wake. Sasa Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 5, linasema Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mungu anafunuliwa katika sifa hii ya muhimu sana. Yeye ni nuru na giza lolote hamna ndani yake. Kwa lugha nyingine, maana yake ni hii: utakatifu ni tabia ya Mungu. Mungu ni mtakatifu, na sisi wanadamu ni viumbe wenye dhambi. Tulipata dhambi baada ya shetani kutudanganya, alivyowadanganya wazazi wetu pale bustanini Edeni. Lakini Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Sasa sifa hii ya utakatifu ambayo imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu imefunuliwa pia kwa Baba, imefunuliwa pia kwa Mwana. Hebu tuangalie jinsi Biblia inavyofunua kwa habari ya Baba. Ukisoma Yohana 17 mstari wa 11, lile ombi refu la kikuhani ambalo Yesu alikuwa anaomba, anamtaja pale Baba, anasema Baba Mtakatifu, naja kwako. Kwa hiyo Baba anafunuliwa ni mtakatifu, lakini pia Mwana na yeye anafunuliwa ni mtakatifu. Ukisoma Yohana 8 fungu la 46, Yesu anasema kwa kinywa chake, anasema ni nani kati yenu anayenishuhudia ya kwamba mimi ni mwenye dhambi? Na nikiwaambia iliyo kweli hamtaki kuifuata. Kwa hiyo Yesu anafunua ya kwamba yeye hakufanya dhambi. Na hiyo tu inatuonyesha kwa uwazi ya kwamba kama vile Baba alivyo mtakatifu, vivyo hivyo Yesu Kristo au Mwana ni mtakatifu. Lakini sifa hiyo pia ya utakatifu imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 30, Biblia inasema hivi: wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo Biblia inatuainishia kwa uwazi kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu ana asili ya kiungu na yeye ni mtakatifu kama vile Baba alivyo mtakatifu, kama vile Mwana alivyo mtakatifu, na yeye pia anafunuliwa ni mtakatifu. Na hiyo tu inatuongoza tufahamu ya kwamba kwa sababu ya asili ya tabia yake ya utakatifu, yeye ni Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye aliye mtakatifu.